Soma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 38. Twende.
Samueli wa kwanza 17:38.
Ehe. Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita,
Ndipo Sauli akamvisha mavazi yake ya vita. Ehe.
akamtia chapeo cha shaba kichwani,
Sauli alimvisha Daudi yale mavazi yalikuwa ni ya Sauli ya kupigania. Yeye alishindwa kupigana akiwa amevaa mavazi yale. Baada ya Daudi kujitosa na kutaka kupigana na Goliati, Sauli ikambidi ayachukue mavazi yake yeye ayampe Daudi ayavae. Hebu nisikilize vizuri. Kitu yeye mwenyewe aliwahi kukivaa na kukufanya chochote. Anatokea mtu mwenye nguvu zake, mwenye kumwamini Mungu kwa nguvu, anayatoa mavazi yake yeye Sauli, anampa mtu ambaye anaitwa Daudi. Sema amina kubwa nisikie tena. Nataka nikufundishe uelewe neno moja moja. Sauli akayavua yale mavazi yake, akaenda akampa Daudi ili ayavae aende kupigana vita. Endelea.
akamvika dirii.
Akamvika dirii.
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake,
Daudi baada ya kuvikwa lile vazi, Daudi naye alikuwa na panga, akalichukua naye akalivaa kiunoni mwake. Endelea.
akajaribu kwenda,
Daudi akajaribu kwenda akiwa amevaa yale mavazi.
maana alikuwa hajavijaribu.
Maana Daudi, Biblia imeandikwa, yale mavazi alikuwa hajawahi kuyajaribu kuyavaa.
Daudi akamwambia Sauli,
Daudi baada ya kujaribu kutembea na yale mavazi, Daudi akamshinda. Daudi ikabidi amgeukie Sauli. Daudi akamwambia Sauli, endelea.
siwezi kwenda na vitu hivi,
Daudi akamwambia, siwezi kwenda na vitu hivi.
maana
Naomba nikufundishe kitu. Jifunze kuwa mkweli. Sema mimi nakuwa nisikie tena. Jifunze kuwa muwazi. Jifunze kuwa muwazi. Usipende kuficha kitu kwenye moyo wako. Ukiona kitu kinakuumiza ni bora ukiongea haraka. Sema amina tena. Daudi alipopewa mavazi yale, alipopewa yale mavazi, alipojaribu kutembea, yale mavazi yakawa mazito sana, akashindwa kuyatembelea. Baadaye Daudi akamgeukia Sauli akamwambia, bwana mzee, mavazi haya ni mazito na tena sijawahi kuyajaribu popote kuyavaa. Daudi alipomwambia Sauli maneno hayo, nini kiliendelea?
Akamwambia Sauli,
Sauli akamwambia,
siwezi kwenda na vitu hivi,
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda vitani na vitu hivi nilivyovivaa,
maana sikuvijaribu.
maana sijawahi kuvijaribu.
Basi Daudi akavivua,
Daudi akamvua yale mavazi aliyokuwa amemvisha Daudi. Endelea.
akaichukua fimbo yake mkononi,
Daudi baada ya kuvurusha mavazi yale, ikabidi abebe fimbo yake. Daudi alikuwa anatembea na fimbo. Ile fimbo aliyokuwa akichunga mifugo, ile fimbo alikuwa haiachi. Ile fimbo alikuwa anatembea nayo popote pale alipo. Endelea.
akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji.
Alipoibeba ile fimbo, akaenda mahali kwenye nini?
Kijito cha maji.
Kwenye kijito kama hiki cha maji. Akaenda kwenye kijito cha maji, kama kijito kama hiki hapa. Alipoenda kwenye kijito kile, akaenda akachukua mawe matano. Unajua, ukiwa mtu unayemwomba Mungu sana, Mungu atakupa silaha. Kuna silaha Mungu anaweza kukupa ikawa na nguvu kuliko silaha zote ambazo ulishamiliki tayari. Hayo sio makofi ya watu jamani.
Sema amina tena. Hebu nisikize vizuri. Kuna silaha unaweza kupewa ikawa ni silaha inayoweza kujibu mashambulizi kwa haraka kuliko silaha ambazo ulishamiliki muda mrefu. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Daudi yale mavazi aliyokuwa amevalishwa aliyaona si chochote, ikabidi ayafue. Alipoyafua, Biblia imeandikwa, Daudi akachukua fimbo yake. Alipochukua fimbo yake akaenda kwenye kijito cha maji. Alipofika ndani ya kijito akachukua mawe matano. Kile kijito kilikuwa na mawe. Akaokota jiwe la kwanza, akaokota jiwe la pili, akaokota jiwe la tatu, akaokota jiwe la nne, akaokota jiwe la tano. Baada ya kuokota mawe matano, nini kiliendelea?
Akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao.
Daudi alikuwa anatembea na mfuko wa kichungaji, mfuko kama huu alikuwa anauvaa namna hii. Alipookota yale mawe, akafungua mfuko wake ule wa kichungaji, akayaweka yale mawe matano. Sema amina kubwa nisikie tena. Ina maana aliyaokota ndani ya kijito, hakuyashika mkononi yale mawe, aliyaokota akayaweka ndani ya mfuko wa kichungaji, ili kula na kuelekea kwa adui yake, adui yake asione amebeba kitu gani, asione silaha aliyoibeba ya maangamizi. Yule adui aliona fimbo, lakini Daudi alikuwa na silaha kabambe ndani ya mkoba wake. Na mimi leo ninakwambia, silaha naweza kukupa wewe, adui yako hataweza kuiona tena katika macho ya nyama. Ehe.
Akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao,
Akayachukua yale mawe matano akayaweka ndani ya mfuko wake wa kichungaji aliyokuwa nao, aliyokuwa anatembea nao. Yale mawe akayapaki kwenye ile package. Alipoyapaki yale mawe, nini kiliendelea?
maana ni mkoba wake,
Maana ule ulikuwa ni mkoba wake, sio wa kupewa wala wa kuwazima. Endelea.
na kombeo lake aliyokuwa nalo mkononi mwake.
Na mkononi mwake Biblia imeandikwa, Daudi alikuwa anamiliki kombeo. Sema gani?
Amen.
Sema amina tena. Sema amina tena.
Amen.
Endelea.
Akamkaribia yule Mfilisti.
Daudi alipoweka yale mawe matano, moyo wake ukapumua. Unajua, unapokuwa na silaha na wewe ya siri, silaha ambayo ni ya siri, ambayo haionekani, ambayo unaweza kuiweka hata mfukoni, unaweza kuiweka hata ndani ya nyumba, unaweza kuiweka hata chini ya godoro, unaweza kuiweka hata shambani kwako, unaweza kuiweka hata chini ya ardhi. Hata adui akipita anaweza jikwae akaanguka akafa hapo hapo, maana silaha ni ya siri, haionekani. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea. Endelea.
41.
Ndio
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia,
Daudi alipomsogelea Mfilisti, naye Mfilisti naye kama desturi yake, kama kawaida yake, na yeye akamsogelea Daudi. Endelea.
na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Na huyu Goliathi alikuwa anatembea na mtu mmoja aliyekuwa anabeba ngao. Unaposikia ngao ni kitu ambacho kinazuia silaha. Sema amina kubwa nisikie tena. Ile ngao kazi yake ni kukinga hivi. Kwa yule mbeba ngao alikuwa anatembea mbele. Goliathi akipita hivi, yule mfuasi wake yeye anakinga hivi, ili hata kama mtu akipitisha mshale, mkuki, unachoma hapa, unadondoka chini. Akipiga silaha inagonga hapa, inapiga chini. Lakini naomba nikwambie, kuna silaha ambayo ukiitumia kwa imani, hata kama adui anakinga namna gani, lazima atapasuka, lazima atakufa, lazima ataharibika. Hata kama amewekewa chale mpaka kwenye ulimi, lazima itamnasa, itamoa. Hata kama amejichaja hadi kichwani, lazima atapigwa, atauawa. Sema amina kubwa.
Akamsogelea Daudi, Daudi akamsogelea Goliati. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na Biblia hapo imeandikwa Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni wa chini sana. Alikuwa ni mtu hadhi yake ni ya chini. Ni mtu ambaye hana lolote, hana chochote. Na tena Biblia imemwandika Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, mchunga mbuzi, mtu wa kawaida, asiyekuwa na heshima, asiyeaminika, asiyethaminika. Lakini nakwambia wewe hivyo hivyo ulivyo, hata kama hakuheshimu, lakini wewe huyo wewe unakwenda kuwa mshindi, unakwenda kupigania familia yako, unakwenda kupigania ndoa yako, unakwenda kupigana adui zako. Sema amina kubwa nisikie tena. Daudi akamsogelea Goliati, Goliati akamsogelea Daudi. Nini kikafuata hapo?
Hata Mfilisti alipotazama huku na huko akamwona Daudi,
Hata Mfilisti baada ya kusogea, alipotazama huku na kule, akamwona kijana mdogo aliyezalaulika, aliyetoka familia ya kimaskini, aliyevaa nguo za kawaida sana, aliyekuwa ni mtu mfupi mfupi. Yule Goliati baada ya kumwona bwana mdogo Daudi, Goliati kuna maneno aliyaongea. Alisemaje Goliati?
akamdharau.
Goliati akamdharau. Naomba niwaambie, siku zote mdharau mwiba ufanye nini? Umchoma au mguu utatende. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema fire tena. Sema power tena. Goliati alipomtazama Daudi akamdharau. Akaona huyu bwana mdogo sio, huyu bwana mdogo mdogo sana, huyu bwana mdogo si chochote, huyu bwana mdogo si lolote. Naomba unisikilize vizuri hapa, nisikilize vizuri. Mvua ni baraka. Sema amen. Goliati alipomtazama Daudi, Goliati akasonya, akaona dogo vipi huyu bwana mdogo si chochote, huyu nashika na huwa na kubamiza huko. Hebu sikia Biblia ilivyoandikwa. Endelea.
Yule Mfilisti alipomwona Daudi akamdharau,
Mfilisti alipomwona Daudi akamdharau,
kwa kuwa ni kijana tu mwekundu,
kwa kuwa ni kijana tu mwekundu na tena na sura nzuri.
tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Mfilisti akamwambia Daudi, je? Mfilisti akamwambia Daudi, kumbe Mfilisti hajajua Daudi ana mawe. Mfilisti yeye ameona fimbo, lakini kumbe Daudi ana mawe kwenye mfuko wake. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Yale mawe yalikuwa yamewekwa sirini kwenye mkoba, kwenye mfuko wa kichungaji, na yale mawe aliyatoa kwenye kijito, aliyaokota matano. Ile fimbo ameishika mkononi. Goliati baada ya kumuona Daudi akamwambia hivi, mimi nimekuwa nini? Nimekuwa mbwa. Usikize maneno hili jamaa. Mimi nimekuwa mbwa wa kunijia na fimbo. Kumbe lenyewe alijajua Daudi ana silaha ya siri ambayo italipiga mpaka life. Sema mimi kubwa nisikie tena. Ehe.
Yule Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo?
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijia na fimbo?
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu. Kuna watu wamekulaani hata wewe kwa miungu ya mababu. Wamekutamkia maneno ya kimuzimu, wameongea maneno ya kwamba hutaendelea popote. Wameenda kwenye miungu kuongea kwenye miungu yao ili wewe uteketee uangamie. Lakini ninakwambia dawa, hakuna kuogopa wewe. Ipo silaha ya asili inaenda kufanya kazi. Kuna silaha inaenda kuachiliwa juu ya adui yako. Hata kama walikulaani kwa miungu yao, waliongea Je,
mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamwambia Daudi,
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitampa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Daudi naye akamrudishia Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga na fumo na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
wewe unanijia mimi na upanga na pumu na fumu na mkuki, mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Yule Mfilisti hakujua kama Daudi ana mawe, hakujua kama ana mawe. Yale mawe yalikuwa kwenye mfuko, yalikuwa sirini. Yeye Mfilisti akajua Daudi ana fimbo tu, akaanza kukafokea Kadaudi. Kadaudi kakanga anamwangalia. Kadaudi kalipoona kanafokewa, na kenyewe kakamwambia, wewe Mfilisti usinitishe. Sikiliza maneno haya, kakasemaje? Daudi akasemaje?
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Daudi akamwambia Mfilisti, unanijia mimi na upanga na nini na fumu na mkuki, mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Daudi akamwambia Goliati ambaye ni Mfilisti, siku ya leo Mungu atakuua mikononi mwake. Kwa hiyo usishangae mimi kuua wachawi wanaotesa maisha yako wewe. Usishangae kuua adui yako wanaotesa maisha yako, aliyekuloga mwili wako na watoto wako. Usiweke roho ya huruma hata kama ni mama yako. Liwalo na liwe katika jina la Yesu. Soma hapo.
Mstari wa 43.
Ndio.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamwambia Daudi,
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitampa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Daudi naye akamrudishia Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga na fumo na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
wewe unanijia mimi na upanga na pumu na fumu na mkuki, mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Yule Mfilisti hakujua kama Daudi ana mawe, hakujua kama ana mawe. Yale mawe yalikuwa kwenye mfuko, yalikuwa sirini. Yeye Mfilisti akajua Daudi ana fimbo tu, akaanza kukafokea Kadaudi. Kadaudi kakanga anamwangalia. Kadaudi kalipoona kanafokewa, na kenyewe kakamwambia, wewe Mfilisti usinitishe. Sikiliza maneno haya, kakasemaje? Daudi akasemaje?
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Daudi akamwambia Mfilisti, unanijia mimi na upanga na nini na fumu na mkuki, mimi nakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli
Mungu wa majeshi wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Daudi akamwambia Goliati ambaye ni Mfilisti, siku ya leo Mungu atakuua mikononi mwake. Kwa hiyo usishangae mimi kuua wachawi wanaotesa maisha yako wewe. Usishangae kuua adui yako wanaotesa maisha yako, aliyekuloga mwili wako na watoto wako. Usiweke roho ya huruma hata kama ni mama yako. Liwalo na liwe katika jina la Yesu. Endelea.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi
Na kukutolea kichwa chako,
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi
na kichwa chako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini
na mizoga ya majeshi ya Wafilisti,
na mizoga ya majeshi ya Wafilisti.
ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Nataka dunia nzima ijue kuwa yupo Mungu wa Israeli. Endelea.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga
Na watu wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana,
wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwenu.
naye atawatia ninyi mikononi mwake.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua,
Ikawa hapo Mfilisti aliposikia maneno ya Daudi akajiinua,
akaenda akamkaribia Daudi.
akaenda akamkaribia Daudi.
Daudi naye akapiga mbio,
Daudi naye akakimbia mbio kukutana na Mfilisti.
akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Daudi akakimbilia lile jeshi ili akutane na Mfilisti.
Daudi akatia mkono wake mfukoni,
Daudi akatoa mkono wake, akauchukua mkono wake, akautia ndani ya mfuko ule ambao wa kichungaji.
akatoa humo jiwe moja,
Akachukua jiwe moja,
akalitupa kwa kombeo lake,
akachukua lile jiwe moja tu, akaliweka kwenye kombeo lake.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Akachukua lile jiwe Daudi akamlenga yule Goliati kwenye paji la uso.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini,
Lile jiwe likatoboa kwenye kipaji cha uso.
akaanguka chini kifudifudi.
Goliati akaanguka chini na ubabe wake wote. Lile jiwe lilivyorushwa, Goliati likampiga, likampiga, likamwangusha, likamuua pale pale. Nataka nikupe silaha ya siri, ya siri. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina basi ya imani tena. Nataka kila mtu nimpe silaha. Nimpe silaha. Na silaha hii nitakuelekeza uifanye kitu gani. Sema amina kubwa nisikie tena. Nataka nikufundishe kazi ya jiwe. Soma kitabu cha Mwanzo 28:11.
Mwanzo 28:11.
Ndio.
Nitasoma.
Ndio.
Akafika mahali fulani akakaa huko
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Maana nini?
Maana jua lilikuwa limekuchwa.
Maana jua lilikuwa limekucha.
Akatoa jiwe moja la mahali pale,
Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi,
akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi. Akaota ndoto, na tazama,
akaota ndoto. Huyu ni nani anaongelewa hapa? Nani? Nani?
Yakobo
Nani? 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 Akafanyaje? Akalala nini? Akaweka jiwe wapi? Kichwani. Alipoweka jiwe kichwani akalala usingizi. Alikuwa hawezi kulala. Alipoweka jiwe kichwani akalala. Alipolala usingizi ukaja. Usingizi ulipokuja akaanza kuota ndoto. Endelea.
akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Akaota ndoto, na tazama, akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi
na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake inafika mbinguni.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda
Tena tazama, malaika wa mbinguni anapanda na kushuka juu yake.
na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Nchi hii uilalayo, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako,
Kwamba nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
Sema mimi nakuomba nisikie tena.
Amen.
Ni baada ya kuweka jiwe tu, akaanza kuota ndoto, akaanza kupewa maelekezo, akaanza kupewa mipango, lakini mwanzo kupewa, lakini mwanzo ilikuwepo vita kubwa sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ni anaitwa Esau. Esau walikuwa ni ndugu na nani? Na Yakobo. Lakini Esau akawa anataka kumuua Yakobo. Yakobo akawa isiwe tabu, isiwe shida, nipe jiwe ambayo ninalo,
Mstari wa 14.
Ndio.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi.
nawe utaenea upande wa magharibi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za duniani
Na wewe utafanya nini? Utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako na jamaa zote za dunia
watabarikiwa.
watabarikiwa. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Naongelea habari ya jiwe liliyemuua Goliati. Naongelea habari ya jiwe alilolalia Yakobo, akaota ndoto nzuri, akapata maelekezo kwa Mungu, Mungu akafanya mambo makubwa kwake, akampa maelekezo ya utajiri, akampa maelekezo ya kuendelea mbele, akamkatisha tamaa ndugu yake Esau ambaye alitaka kumuua bila sababu. Na mimi naamini kupitia jiwe hili ambalo taliokota ndani ya kijito cha maji, nasema tutaenda kumkamata adui yako